Nimeifunga safari kutoka tarafa Ngerengere, kata Matuli hadi kijiji cha Duguzi. Hapa bado nipo katika jimbo la Morogoro Kusini Mashariki, jimbo ambalo linaloongozwa na Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale maarufu kama Babu Tale. Kijiji cha Duguzi ni kijiji ambacho kinachoishi na jamii ya wafugaji aina ya Masai. Lengo kubwa liloleta hapa, nimekuja kuzungumza na wananchi hawa jamii ya wafugaji aina ya Masai juu ya maendeleo ambayo yameletwa na serikali ya awamu ya sita pamoja na mbunge wao wa jimbo hili Mheshimiwa Babu Tale. Ungana nami kwenye safari yangu hii ambayo itakuwa na wananchi wa kijiji hiki cha Duguzi, wao wakinipa stori kabambe mbalimbali kuhusu neema za serikali ya awamu ya sita, lakini pia na miradi iliyoletwa na Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale. Waswahili wanasema mtoto kwa mama yake hakui, na ndivyo unavyoona ndama huyu akiwa yupo na mama yake. Yero sobai keya sidai mralai sidai bana, imenilazimu kufunga safari kutoka tarafa Ngerengere hadi kijiji cha Duguzi, kata Matuli, jimbo la Morogoro Kusini Mashariki.
Sidai tukul. Sidai. Eh.
Jimbo hili linaongozwa na Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale, na hapa tunazungumzia jamii ya wafugaji aina ya Masai. Ni moja kati ya jamii ambayo inapatikana katika jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki, katika kijiji cha Duguzi. Na leo hii nimeifunga safari hadi kijijini hapa kuja kuonana ndugu yangu Agustino. Yeye ni mmoja kati ya wananchi wa jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki. Agustino, vipi?
Safi tu.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yanaenda vizuri.
Kwanza nimefurahi sana asubuhi ya leo hii kufika hapa kijijini. Umenikaribisha vizuri kwa chai pamoja na mahindi. Jinsi mjini kwetu tumezoea tu tukiamka asubuhi mikate, lakini asubuhi ya leo nimepata vitu vile vyenyewe kabisa vya asili. Lengo kubwa ambalo limenileta hapa katika jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki, nimekuja kuona maendeleo ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Babu Tale. Nyinyi mkiwa kama jamii ya wafugaji wa Masai, mnamzungumziaje Mheshimiwa Babu Tale?
Sisi tunamzungumzia kwa namna ya utofauti kwa sababu amekuwa ni mbunge wa aina yake. Hatujawahi kupata mbunge ambayo anajali wananchi wake kwa kiasi hiki ambacho Babu Tale anakifanya kwa wananchi wake. Kwa sababu nikisema hivyo, tuna kisima cha maji hapo ambacho kipo tayari, kinafanyiwa kazi, kinafanyiwa karabati kwa ajili ya wananchi wake kupata maji. Kwa hiyo ni mbunge wa aina yake, lakini kijiji chetu kina umeme, tuna madarasa mapya sasa hivi. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya kazi, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Kwa hiyo tunamzungumzia kwa namna ya utofauti, kwa sababu wabunge wengine ambao walishawahi kupita wakipata kura wanaishia tu bungeni, kishafika wakati wa kampeni ndio utawaona mara moja. Kwa hiyo Babu Tale imekuwa ni tofauti na wabunge wengine, kwa sababu ni mtu ambaye muda mwingi anatumia kukaa jimboni, kukaa na wananchi wake, kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo ni mtu wa tofauti na wabunge ambao waliopita, ni mtu ambaye anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, tunaona kazi anayoifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikamzungumzia kwa namna hiyo.
Hatupaswi kuongea sana, kubwa zaidi tunaonesha yale mema na mazuri ambayo yanaletwa na serikali ya awamu ya sita, lakini pia na mbunge wa jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki Mheshimiwa Hamisi Shaban Taletale. Bado nipo hapa katika jimbo hili la Morogoro Kusini Mashariki. Kazi yangu kubwa ni kuonesha mema na mazuri yote yamefanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya daktari bingwa mganguzi Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kupitia wizara mbalimbali. Jimbo hili la Morogoro Kusini hakika wameneemeka na wanapata neema kubwa kubwa kabisa kupitia serikali hii ya awamu ya sita.